Kwa wachezaji wa klabu ya Simba ninavyowaona, zile mbili za jana ndogo. Another wakafa zimepungua labda tatu, lakini mimi naziona tano naziona. Angalia msimu huu, Yanga si mbovu, tumekutana na Simba msimu huu mara mbili, tumempiga zote.
Kuzungumza na mashabiki wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania. Pembeni yangu hapa nipo na msema kweli, shabiki na kindaki wa Young Africans. Tunaenda kuzungumza mengi ya kimichezo. Wana Simba hivi sasa wanatamba kweli kweli. Msema kweli, uko poa?
Anamshukuru Mungu niko vizuri.
Wanasema mmeshenyetwa.
Ni kweli tumefungwa na mpira wa matokeo matatu, tunakubali matokeo. Usipokubali wewe sio mshindani. Na ni faraja kwa wenzetu kwa sababu wao wameshindwa kutufunga mara nne mfululizo. Kwa hiyo ikitokea jambo kama hili, ukipata mtu ambaye kuwasaidia, lazima wafurahie. Na maana leo wapenzi wa Simba wengi wamefurahia vipigo vyote vya Yanga ambavyo tunavipata. Kwa sababu tu wao wenyewe mziki wameshindwa kufanya kufunga. Hiyo ambayo wanasema Yanga mbovu, tumekutana mara mbili msimu huu, lakini wameshindwa kutufunga. Kwa hiyo ukikutana na mtu kama Tabora, ukikutana na mtu kama nani ametufunga, lazima furaha ile sasa anaipata Tabora na nani? Na Simba. Na kutana maana kuta furaha imekuwa kubwa kwa sababu Tabora anashangilia na Simba anashangilia. Sasa ndio hiyo ambacho kikubwa anachofanya. Na haki yao wacha kwa sasa watambe, lakini siku zote mwisho wa siku anayefurahi mwanzo, mwisho wa siku atalia. Kwa hiyo wacha kilicho wafurahi, kwa sababu hata miaka nyuma sisi tulifurahi kama hivyo waliofurahi wao.
Msema kweli, unaona timu yako mnafeli wapi haswa sasa hivi? Yanga imeshuka.
Kwanza tumeshuka kiwango kidogo toka msimu ulivyoanza. Kwa ukiangalia Yanga ile tunaijua tuliocheza msimu uliopita na tupoenda pre-season South Africa, mechi zile za mabonanza tuliocheza, tu baada ya kurudi Tanzania, uwezo ule wa Yanga sio uwezo ule. Na ndio maana hata Gamondi anatolewa, inawezekana pia sio kwa sababu kufunga mechi mbili tu. Yanga ilikuwa kabisa inaanza kusheke kidogo kidogo yani. Lakini mpaka tunakutana na vijana hawa wa Bakhresa Azam wakatufunga, tukakutana na Tabora wakatufunga. Kwa hiyo wachambuzi wote wanatuambia, kwa sababu sio wengine kwa mashabiki tulikuwa tunaongea ukweli, kwa sababu ukweli uweze kuweka sani kama hapa nikaambia Makolo kwamba Yanga yetu mbovu. Tunapokaa kwenye matawi yetu tunajadili ukweli wa Yanga, lakini tukikuwa hapa tutetee brand ya Yanga. Kwa hiyo ukweli, lakini nani wachambuzi wanaongea ukweli, tukaona ngoja tuwaache kwanza, lakini mwisho wa siku timu ilipofikia ilikuwa ina sehemu sio salama, na ndio maana tumemtoa kocha na tumeleta kocha viungo, kwa sababu haiwezekani timu nzima ikashuka viwango. Tungeona mmoja sasa, lakini timu nzima maana yake huyu kocha wa viungo ana shida kidogo. Tukasajili, tumeleta kocha mpya ambao ndo ameanzia kule tulipokwenda Algeria. Kwa hiyo na imani kocha mpya amesema tumpe wiki mbili mpaka tatu. Ndio kwanza ana wiki moja kama na nusu. Kwa hizo timu wiki tatu na huyu kocha wa viungo ambaye tumemleta, Yanga itarudi katika ubora wake, kwa sababu uzuri wa Yanga tuna timu. Tumekosa tu ubora kwa sasa, lakini timu tunayo. Tofauti na wenzetu hao wana wachezaji, timu hawana. Kwa hiyo mimi na imani baada ya wiki tatu huko mbele mambo mazuri yatakuja.
Ndio. Mmetoka kupoteza mchezo dhidi ya USM Alger, mnaelekea sasa kule kwenda kucheza na TP Mazembe. Unahisi utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Hiyo ndio finali yetu sisi yani. Yaani mechi ya TP Mazembe hiyo ndio finali. Kama tukifungwa na TP Mazembe, yani hapa ndo tumeaga mashindano. Ila kama tutashinda, yani ndio nami tutafufua matumaini yetu ya kwenda wapi? Robo finali. Binafsi ukiniuliza mimi na robo naiona, wala sina pressure. Japo jana tumefungwa, nimefungwa tu, nimepoteza maumivu, nipata maumivu ya kufungwa kwa sababu nafikiria Makolo ataongea tu kama hivyo anaendelea kuongea. Ndio maana tayari nimekuja, sipokuja akasema jamaa kakimbia kwa sababu hajaja, kwa sababu nikafungwa ndio maana nimekuja. Lakini mechi ya Kongo ndio mechi ambayo ya finali, na tukishinda hiyo mechi ndio tunafufua nini? Matumaini ya kwenda robo finali. Hata Makolo na utamba leo msimu wa mwaka jana mwaka juzi wakaenda kule Guinea wakafungwa na Horoya, wakaja hapa wakafungwa na Raja Casablanca, na Raja 3-0, lakini mechi mbili wakapoteza pointi 6 kama hivi Yanga. Lakini wakaenda wakakutana na timu moja Vipers Uganda, wakafunga goli moja ambaye alifunga Inonga, nakumbuka kitu kama hicho. Baada ya hapo wakafungua matumaini yao, na kweli mechi zilizobakia hizi tatu wakaja wakashinda, wakafungwa mechi ya mwisho, wakafungwa mechi ya ugenini na Raja. Kwa hiyo na Yanga matumaini yetu yapo kwa nani? Kwa Kongo, kwa TP Mazembe. Na kwa sababu timu yenyewe ni dhaifu, tuna uhakika wa kumfunga pale pale kwao. Tena sio goli moja wala goli mbili. Ndio maana wana Yanga wengi tuna matumaini ya kwenda, wala sio shida. Yaani uwezo wa Vipers tuliona ile ambaye Simba akaenda akampiga kwake na akaja hapa kafungwa. Na ukiangalia uwezo wa TP Mazembe, TP Mazembe uwezo wao umepotea. Japo msimu uliopita alisha nusu finali, walitolewa nusu finali, lakini wachezaji wao wengi ambao wenye quality waliofikisha timu pale, wengi wameondoka. Alfana Bani na FIFA wamefungiwa hasajili. Wachezaji wengi waliosajili msimu wa kimataifa hawajaingia kwenye timu. Kwa hiyo wachezaji wengi wako wa kawaida. Kwa hiyo mimi bado naenda kuwafunga pale kwao.
Ndio.
Wala hilo sio shida.
Wanasema safu ya ushambuliaji wa Young Africans haifanyi kazi vizuri.
Safu ile timu tufunga jana goli 2 mpaka jana katika mechi 12 jana ndio wamefikisha goli 10.
Ushambuliaji.
Jana ndio wamefikisha goli 10 na wana safu bora ya ushambuliaji. Sasa sisi sio mpaka goli afunge Baleke wala afunge Mzize wala afunge Musonda. Hao waliokuwepo tuna viungo kina Pacome Zouzoua wapo, kina Chama, wasipofunga hawa watafunga hawa. Hata msimu uliopita mafuadi wetu walikuwa hivi hivi, hajafanya vizuri katika ushambuliaji, lakini kuna viungo washambuliaji kama kina Aziz Ki walifunga. Kwa hiyo sio tija kwamba tusifanye vizuri kwa sababu ya washambuliaji. Tuna viungo wazuri akiwepo Chama, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli na wengineo kina Aziz Ki, watafanya hivyo vitu ambavyo wamefanya. Kwa sababu sisi tuna goli nyingi kuliko hata walitufunga jana, lakini jana wametufunga kwa goli 2-0.
Ndio.
Kwa hiyo wala sio shida, tutafanya vizuri tu.
Mtani wako anashuka leo saa 1 pale.
Shida ya mtani wangu waliopeleka timu nafasi ya 7 katika renki ya Afrika, 70% mpaka 80 wameondoka, hawapo. Kwa hiyo yabaki jina tu nafasi ya 7 na jina kubwa la Simba inaogopeka, lakini ukiingia ndani ya wale wachezaji wana viwango vya kawaida sana. Mimi mpaka na muda mwingine, kwa nini Simba wamepoteza nguvu kubwa kwa usajili wa wachezaji wa kimataifa nje wakati wale waleta wengi hapa ndani wapo? Na ndio maana leo umeona wamemchukua mtu kama Kagoma, wamemchukua huyu kijana kutoka KMC, nani huyu Awesu Awesu, na huyu kijana kutoka South Africa, huyu Mtanzania ambaye kwa ligi ya South Africa huyo Hamza ameingia kikosi cha kwanza. Kwa nini? Wachezaji hao walioleta kimataifa na hawa ndani wanafanya viwango vyao. Kwa sababu gani? Wachezaji wote wa Simba walioleta msimu huu hamna hata mmoja kwa kupotoka akachukua ubingwa kwao, hakuna hata huyu mmoja. Wote wachezaji kutoka viwango timu za kawaida ndogo kama kina KMC, wengine nafasi 13, wengine 10 ngapi hata kushika daraja, ndio waleta Simba. Kwa hiyo ndio maana hata ukiangalia katika mwenendo wao, japo wenyewe na kimvua wanachojifichia kwamba sisi tutajenga timu. Ukishasikia hivyo tunajenga timu, maana yake washaona timu yao kwa sasa haina ubora huo. Ndio maana hata mechi ya mwisho wacheza walioshinda na Bravo hapa, timu ambao uko wameingia kwa tiketi ya kombe kama la FA huko kwetu, ambao ligi iliyoisha msimu uliopita imesha nafasi ya 6 ligi ya Angola, ambao timu ya kawaida sana, yani ndio katika group ndio timu kibonde kuliko timu yoyote, lakini tumeona uwezo wao. Kama ingekuwa kama wasingeheshimu Simba, wangeweza kufunguka mwanzo, wangejua mara Simba nafasi ya 7 kwa ipeka timu nafasi ya 7 katika ubora hawapo, wangefunguka, angeona kama sisi na hawa ni sawa, Simba ingeona kufa hapa hapa kwa sababu ya uwezo wa klabu ya Simba. Kwa hiyo mechi ya leo kwa wachezaji wa klabu ya Simba ninavyowaona, zile mbili za jana ndogo, hawa another wakafazile pungua labda 3, lakini mimi naziona 5 naziona.
Ndio.
Yaani lile walizopigwa Kongo goli 5 msimu ule na AS Vita, wakatoka hapa wakasafiri wakaanza za Egypt wakala tena 5, mechi mbili wakala goli 10 za ugenini. Basi zile tena zikajirudia leo, zile tano za kipindi kile zikajirudia leo.
Unamuona leo Simba akifa 5.
Yaani hiyo bila pressure. Kama Mwenyezi Mungu angeleta heri yake labda kidogo zinaweza zikawa 3 kama zikapungua, lakini 5 naziona kutokana na ubora wa wale vijana. Nake hiyo tu watufunga jana hawa na hawa wanacheza Simba. Yaani viwango vyao vinafanana. Na ukibaya zaidi mechi iliyopita ya mwisho wamepata pointi 3 ugenini.
Ndio.
Yaani lile kundi wanapita hawa, wale Waarabu wenyewe ndio wanapita. Yaani Simba anatoka bila hata pressure. Yaani Simba anatoka. Ile ile haina shida mtangazaji.
Umuoni Simba katika hatua ya robo finali.
Robo finali hakuna, ajipange. Ajipange. Ndio maana sisi timu yetu mbovu tumemfinga. Yaani ukiweza kuangalia kipimo, angalia msimu huu. Yanga si mbovu. Tumekutana Simba msimu huu mara 2. Tumempiga zote. Lakini wenyewe wanakuambia ati timu hii na anakuwa washangilia wao kwamba kama walisema nani mbona zimekuwa moja. Kwa maana yake timu yao ni viwango vyao vya kawaida sana. Kwa leo Simba kushinda haiwezekaniki. Na ndio maana nimekuja leo hapa. Nimekuja kwa sababu tu zije kaja kesho sema tumefunga ndio nimekuja. Nimekuja leo ile kesho nije jamani, yani nimekuja.
Kwa leo Simba hatoki.
Atoki. Yaani leo sio pressure, hatoki, anakufa kabisa kwa kutokana na timu yao mbovu.
Hachomoki. Mpira lakini una matokeo matatu.
Hilo la matokeo matatu ndio tumwachie Mwenyezi Mungu. Ndio maana nimewapa asilimia 90 sio asilimia 100. Ni miaka 90 leo 10 za Mungu, na Mungu na heri yake, aenda kitu akaanza kuokoa. Aenda akaokoa maisha ya Simba kwa baadhi ya wachezaji na wakapata pointi moja. Lakini hiyo moja bwana Mungu naye sioni. Japo mimi asilimia 100 bwana, hii 10 na bwana niifute tu. 100 Simba anakufa. Wala hazina mjadala hiyo. Nataka niwape kidogo kimpira lakini sioni Simba anakufa.
Umuoni.
Simuone ndugu yangu.
Uchebe katoka kutamba hapa.
Au Chebe ametamba ni yake kutamba, lakini mwisho wa siku anaona gaibu. Yaani mwisho wa siku anaona gaibu. Sasa kwa kipindi hichi ndio maana kutatua Simba, washabiki wa Simba wengi wanatamba kwa sababu gani? Timu yao haina ubora, hata sisi kipindi timu yetu mbovu. Tulikuwa tunatamba sana kwa sababu gani? Lazima tuongeze nguvu tuibrand timu yetu kwa sababu hao kina nani kina Sapomo watu hatuoni tupe kitu. Sasa na sisi tunaweza bidi tuibrand timu ili mradi sasa timu hii sasa hivi ina kila kitu. Ina tajiri mwenye pesa ambaye anajitambua, ina kiongozi vijana wanajitambua, wachezaji wana kila wachezaji wana viwango vyote vizuri. Sasa mimi nitumie nguvu kubwa kuibrand klabu Yanga, tuangalie na jibrand. Yaani nani asomjua nani Aziz Ki? Nani asomjua Pacome Zouzoua wa Chama. Sasa mimi tena nitumie nguvu kubwa, ndio maana wao kwa sasa bwana timu zao wachezaji wengi wa kawaida, viwango vya kawaida, lazima kina Uchebe watumie nguvu kubwa kuibrand klabu ya Simba. Bila hivyo itapromoka zaidi. Itaonekana katika soka la Tanzania itapotea kutokana na nini? Haiongelewi. Lazima hao kina Uchebe sasa waibrandi. Na ndio maana Yanga ikivaa vibaya kidogo inaongelewa nchi nzima kwa sababu gani? Ni timu bora, inapotezaje? Kibaya zaidi kwa watu wa mpira. Kuna mtu akitoka shabiki anasema Yanga itafungwa na malaika. Jinsi sana malaika hivi kwa kweli Yanga inafungwa isifungwe, kuna timu dunia zifungwa. Lakini wao maneno ya kujibomba fai tu wanatembea nayo. Nyinyi msema mfungwa na malaika, mbona imefungwa? Sasa kuna mtu wa mpira kweli huyu? Kuna timu dunia isofungwa. Yale maneno ya kujibomba fai kama hivyo kwa sana. Tutachukua bingwa miaka 10. Mwisho wa siku miaka 4 mkaja kombe mkaliache, miaka 10 hatujaiona. Kwa ndio hii hatua Yanga. Timu yao ni bora, lazima wajibamba fai kwa miaka hii sisi ya kutufunga nchi hakuna. Labda waje malaika. Oh, nyinyi mnakufuru. Mbona mmefungwa? Mmefungwa vipi? Yani maneno tu. Kwa hiyo nao sasa hivi wacha watambe, wacha wafurahi, lakini mwisho wa siku Yanga bingwa makombe yote ya ndani. Kuanzia tumechukua hichi kikombe, hii bao tumechukua, hili sio kombe, hili bao tumechukua ngao hisani, makombe FA tunabeba. Kwa bingwa malengo yetu ndio nusu finali. Na naiona, yani naiona. Hawa wabishi tu labda hiyo Mazembe tuone, hiyo ndio finali yetu. Na mimi labda lazima anakufa nje ndani, wala haina hata pressure.
Shukrani sana msema kweli.
Asante, nashukuru ndugu yangu. Haya, asante.